Najua kuwa nacho na najua kukosa. Mimi huwa sina maneno maneno na watu. Nilikuwa sina kitu, Mungu akanileta mahali. I was so poor and I was nothing and God brought me somewhere. Mimi nimezaliwa kwenye familia maskini. Kuna wengine wako hapa wamezaliwa kwenye familia, kuna wengine wako hapa wamezaliwa kwenye familia maskini pia, ila hunizidi mimi. Nani kazaliwa kwenye familia maskini pia hapa? Hunizidi mimi. Mimi sijawahi kuvaa viatu kuanzia la kwanza mpaka la saba. Unanizidi au nakuzidi? Kwa sababu hata mkuu wa shule alikuwa hana viatu. Sikutanii, sikutanii. No shoes. Hakuna kiatu. Na hata neno kiatu, yani hata hatujui kwamba unatakiwa kuwa na kiatu. Kwa sababu hata kijijini hatujawahi kumuona mtu mwenye kiatu wala mwenye malapa. Mnapiga tu za hivi, mnakwenda tu. Sijawahi kunywa breakfast kwamba eti unakwenda shuleni unakunywa kitu asubuhi. Hata hatukujua kwamba watu wanakula asubuhi. Yaani kitu hakipo. Unachukua tu kipolo fulani cha ugali wa jana, wala sio kwamba na chai, hata neno chai halipo. Neno chai halipo. Neno kifungua ugali unaubandua ule, huku unaondoka kwenda shuleni unauma unakwenda. Na kila mtu anao wa kwake. Kwa hiyo hakuna mtu anayekushangaa kwa sababu kila mtu anao wa kwake. Anauma ugali, mwingine kiazi. Mwingine muhogo. Mwingine, yani kila mtu kivyake vyake. Sasa wewe si ulizaliwa mjini? Maisha yako mazuri sasa kwa sababu ulizaliwa mjini. Ulikozaliwa haijalishi. Ulikozaliwa, where you come from doesn't matter. God is always God of favor. Mungu akikupa upendeleo haijalishi umezaliwa wapi. Haijalishi wewe ni kabila gani. Haijalishi umesoma au hujasoma. Mungu akiamua kunyosha mkono ananyosha mkono. Sasa nasoma form 2. Sina ada ya shule. Lakini sasa natakiwa nifanye mtihani wa form 2 ule. Sasa nitafanyaje? Nikaamua niazime baskeli ya mtu. Kijana mwenye alikuwa anaitwa Elisha. Alikuwa na baskeli. Baskeli yake zile pedo iko ina mguu mmoja tu. Kuna chuma tu cha hivi huku. Sasa nataka niendeshe niende kwa dada yangu nikaombe ada ya shule. Dada yangu alikuwa mwalimu. Sasa nikachukua hiyo baskeli. Kumbe hata haina breki. Sasa inakwenda kutokea pale Mwanza, kuna mahala panaitwa Buhongwa. Kuna mteremko unateremka kwenda Buhongwa kwenda Usagara. Kuna mteremko mkali sana pale. Alafu mteremko wenyewe una mashimo ya hivi. Alafu magari mengi yanatokea Shinyanga. Sasa niko na baskeli yangu na kaptula yangu na nimetoka shule. Nakwenda kuomba ada ya shule. Niulize ada ya shule ni shilingi ngapi? Shilingi 2500 ya mwaka mzima. Sina. Kama huna huna tu. Hata kama ukifanyaje huna. Yaani if you don't have you just don't have. No matter what you do you don't have. Kuna watu hapa hawana kabisa. Ukisearch mfukoni hivi hana kabisa. Akisema sina maana yake sina. Ila mimi nakwambia jambo moja, walio dhaifu na waseme na nguvu. Ni swala la wakati tu kimcha Bwana. Njia za mtu zikimpendeza Bwana, Bwana atampatanisha na adui zake. Sasa mimi nateremka pale kwenye mpando ule, sasa najua kuna breki. Bwana, iliserereka baskeli ikakimbia mpaka nikaanza kulia. Nalia kabisa. Lakini baskeli nalala hivi, nalala hivi, nalala hivi. Nikaona cha kuniokoa hapa, nichukue mguu wangu niweke kwenye tairi ya mbele hivi ili breki ishi. Nilipoweka kwenye tairi ya mbele, kumbe kiatu changu kilishaoza, kikaliwa chote. Kwa hiyo hii sore hii ya kukanyagia ikabanduka yote. Nikabaki na ngozi tu ya juu, alafu chini nimekanyaga chini. Nikabadilisha, nikaamua niweke kwa nyuma hivi, ikaondoka na yenyewe. Kwa hiyo nikabaki na juu tu ngozi ya juu, alafu chini nakanyaga chini. Baskeli ikaongezeka sasa. Inakwenda, nakoswa na basi hapa, nakoswa na gari, nakoswa, nalia kabisa. Najua nishakufa. Najua nilishafariki. Nakoswa na basi hapa, nakoswa hapa. Watu wote wameshika mikono juu wanasema huyu atakufa leo. Wamekaa watu wanaangalia. Niko mteremko huko hivi. Nikaenda kwenye majaruba kule chini ya daraja, nikaamua sasa baskeli niingize kwenye majaruba wanalima mpunga, nikaingia mle, wapa! Nikalala chini. Watu wanakimbia pale kuniokota okota.
Nimechubuka kila mahali, damu kila mahali. Kwa dada kwenyewe sijafika. Mtihani wenyewe uko kesho. Ada yenyewe hapo sina. Tafikaje? Naitoa baskeli mle ndani, nikaamua bwana nitembee. Hii baskeli ni wazimu, itaniua. Lakini sasa miguu yote inatoka damu kila mahali. Nasukuma baskeli, nasukuma baskeli, nikaona hapa hapana, ikabidi nivue shati. Nikavua shati, nikaichana katikati, nikafunga kwenye miguu kwa sababu miguu kuna damu. Nikaweka shati hivi, nikafunga hapa na huku nikavaa angalau nipate pa kukanyagia. Nikatembea kwa mguu mpaka mahala panaitwa Nyangomango pale karibu na Usagara. Dada yangu alikuwa mwalimu wa shule ya msingi, anaitwa Kezia. Aliponiona dada yangu akalia kwanza. Akalia akauliza, jamani, nini hiki imekuwaje? Kwa sababu nimeanguka kwenye matope, nina matope, nina damu kila mahali, alafu na baskeli yangu. Akasema nini kimetokea? Namuelezea dada, sina kabisa fedha, kesho ni mtihani na kuomba unisaidie. Mimi darasani ni wa kwanza kabisa siku zote, ila sina pesa. Na maajabu ya dunia kwamba wenye akili nyingi shuleni wanakuwaga hawana pesa, wasio na akili wana pesa. Maajabu ya shuleni hapo, ukisoma boarding wale hawana akili, wazazi wao wana pesa, wana nguo, wana hivi, visiting day wanatembelewa, yani wako vizuri wenye wasio na akili. Lakini wenye akili hakuna mtu wa kutembelea. Boarding pale mnaingia kwenye bafu hakuna hata sabuni. Unaangalia vile visabuni vimebakiza watu, unaangalia kama watu hawakuoni. Vile visabuni vimedondoka pale, unavichukua, unavifinyanga finyanga hivi vizuri, alafu unaweka mfukoni. Nanielewa eh? Mungu mwaminifu. Mungu mwaminifu. Nasema Mungu mwaminifu. Ukimwona mtu anatembea katika uso wa nchi, peleleza historia yake. Ukiona vyaelea, Mungu amevitengeneza. Utengeneze leo kwa jina la Yesu. Utengeneze leo kwa jina la Yesu. Utengeneze kwa jina la Yesu. Sasa nakumbuka siku moja dada mmoja, sijui alishafika wapi, alikuwa na Neema Muhammad nafikiri. Akaniambia, Gwajima, sasa wewe una akili sana. Mimi nyumbani kwangu baba ana uwezo mkubwa, lakini nikifeli mtihani napigwa sana. Naomba unipe naangalizia na mimi nitakulipia ada ya shule. Nikasema sawa. Na mimi nilikuwa nimeokoka sawa. Kwa hiyo naandika kidogo na nampa Neema hivi, angalia, analipia ada ya shule. Ni dhambi si dhambi, utajaza mwenyewe, lakini nishapita sasa hivi. Sina hela kabisa, sina hata shilingi moja yani. Ukifika wakati wa chai, watu wanaenda kwenye chai, wanaona kwenye chai pale. Mimi na gitaa, nimeazima gitaa kutoka kwa Askofu Swai. Babangu akiwa anaitwa Askofu Swai, nimeazima gitaa. Napiga pembeni pale, naanza kupiga gitaa, ndin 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 ndin, tilililili. Watu wanajua eti namwabudu Mungu, sina hela. Simwabudu Mungu wala chochote, sina hela ya chai. Nimeteremka pale. Wewe, kuna kesho kubwa mbele yako. Kuna kesho kubwa mbele yako. Sasa nikafika pale kwa dada. Dada aliponiangalia, nikamwambia dada natakiwa nirudi leo, kilomita kama 70. Akasema utarudije mdogo wangu? Nikasema nisaidie ada ya shule. Akasema mdogo wangu, akalia, akasema mdogo wangu sina hela. Naenda kumuomba mwalimu mmoja, akaenda kumwambia mwalimu mmoja, akapata shilingi 150. Sio 1500, 150. Akalia kabisa, akasema mdogo wangu, akalia, umaskini huu mdogo wangu jamani, nimekopa maduka yote. Akanipa 150. 150 hiyo nikaenda kutengeneza pakukanyagia pale, pakukanyagia kwenye tai. Nikarudi, nimekwenda kufika nakofika usiku. Kesho yake mtihani. Sasa kule kwenye mtihani mimi natembea tu. Lakini wakati huo nimeokoka. Nimeokoka, niko sawa. Usifikiri kama ukiwa umeokoka ndio matatizo hayapo. Yapo. Kuna watu wanawaza kwamba kwa nimeokoka sina problem. Zipo. Ila unakuwa umejua namna ya kuzishinda. Hebu sema amen. Sasa kesho yake nakwenda darasani, nimeinama hivi. Nikakutana na daktari wa shule anaitwa Moleli, alikuwa ameokoka, Moleli Masai. Akaniambia, Gwajima, mbona macho mekundu? Nikamwambia sina hela ya ada ya shule. Akaniambia shilingi ngapi? 2500. Akanishika mkono, sio ndugu yangu, twende nikakulipia. Akaenda akalipa pale. Hajaokoka. Nikamwambia Mimi nilikuwa nimeokoka nikasema kwa jina la Yesu naachia baraka juu yako. Leo hii Molei naye ni mchungaji. Sasa nikafanya mtihani. Kutokea pale, kutokea nilipofanya mtihani pale form 2, miaka 20 baadaye, miaka 20, miaka 20 baadaye nikaja kupita kwenye ule mteremko ule ule na helikopta. Kwenye mteremko ule ule. Kwenye mteremko ule ule. Wakati ule nilikuwa natoka Dar es Salaam tunakwenda Shinyanga. Nilipofika Shinyanga nikakumbuka kuna ule mteremko ulionitesa. Nikamwambia pilot, piteni, kuna mteremko mahali nataka niuone kwa chini, niuambie nimekukomesha, nimekukongota. Sasa tumefika pale nikamwambia shuka chini kabisa niwe naiona barabara. Niko kwenye helikopta nimekaa, nimeweka na headphone, naangalia hiyo barabara, nawaza, naisema barabara miaka 20 iliyopita nilipita hapa nikiwa maskini, nalia, nimechubuka, natoka damu. Mungu ameondoa umaskini wangu na umateka wangu, na ninaomba kila atakayepita kwenye barabara hii na yeye apate unaona, miaka 20 baadaye yule yule aliyepita pale analia, ana baskeli ya kuazima. Angalau ingekuwa ya kwangu, ya kuazima. Baada ya miaka 20 baadaye napita nina ndege, sio ya kukodisha, sio ya kanisa. Unajua watu wengine nikisema mimi kwamba na ndege huwa nawaza ya ufufuo, sio yangu. Aliyekuwa amechubuka chubuka pale, nikamwambia captain, na mimi nilikuwa narushwa na captain, sio wa kijinga kijinga. Captain alikuwa anamrusha Rais Mugabe, captain wa jeshi anaitwa Mrope. Kaambia Mrope, shusha ndege chini hapo. Naambia naangalia mteremko huo, naanza kuwasimulia mteremko, naona na kwenda, naambia geuka tena, huu mteremko mpaka ukome. Naongea na mtu, adui zako waliokucheka utawakomesha siku moja kwa jina la Yesu. Hebu sema koma, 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 koma. Mungu ataondoa umateka wako. Leo ni saa ya machozi, leo ni saa ya dhiki, leo ni saa ya msiba, leo ni saa ya kilio, leo ni saa ya magumu, lakini ukimpata huyu Yesu ataondoa umateka wako, ataondoa dhiki yako, ataondoa taabu yako. Na natamka kuanzia sasa, ni zamu yako binti, ni zamu yako ya kwenda Marekani, zamu yako ya kwenda Uingereza, zamu yako ya kwenda Norway, zamu yako ya kwenda Sweden, zamu yako ya kumpata nduguyo aliyekufa kwenye mazingira ya kutatanisha. Ni zamu yako, ni zamu yako. Hebu sema njoo, njoo. Nasema ni zamu yako. Yule yule aliyepita kwenye mteremko analia na baskeli ya kuazima. Ila niliyemwazima baskeli naye bado yupo. Tena anaishi hapa Moshi. Aliyenipa hiyo baskeli yake ya kuazima, yeye alikuwa afadhali fadhali na baskeli, yupo. Yuko Moshi. Ni mwalimu. Anapiga chaki bado. Kuna wakati mwingine ananitumia message, Gwajima, nitumie milioni 1 na nilikuazimaga baskeli. Namwambia nakutumia, ulipanda mbegu. Namtumia, ulipanda mbegu. Na mimi naamuru kuanzia leo Mungu abariki maisha yako kwa jina la Yesu. Naamuru Mungu abariki maisha yako kwa jina la Yesu. Natamka baraka juu ya mwanamke mmoja kwa jina la Yesu. Natamka baraka juu ya mwanaume mmoja kwa jina la Yesu. Nasema ubarikiwe, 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 ubarikiwe kwa jina la Yesu. Ubarikiwe kwa jina, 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 jina la Yesu, ubarikiwe. Hebu sema amen. Ka, just a matter of time. Just a matter of time, my dear. Just a matter of time, my dear. Siku moja tukawa kule Marekani, kule Birmingham. Kwenye mkutano, meya wa Birmingham, iko kwenye YouTube ukitaka kuona, meya wa Birmingham akaambiwa kuna mtu amekuja hapa anataka kukuona, amekuja kuhubiri hapa Birmingham. Meya wa Birmingham akasema itabidi nije pale kumuona huyo mtu na nimpe certificate maalum kama ya watu maarufu waliotembelea Marekani. Sasa basi meya akaja pale. Sasa kulikuwa na Watanzania wengi, najua tena Watanzania wanaokaa Marekani wengi. Sasa meya pale na timu ya meya yote na serikali na mapolisi wanaongea sasa, wanaongea historia yangu, this man, wanaongea huyu mtu. Na mimi nimetulia tu pale nasema nilipita kwenye baskeli na wangekuwa wanajua tangu darasa la kwanza mpaka la saba sijawahi hata kuvaa viatu, wasingeshadadia hivi.
Wangekuwa wanaongea na profile, you know his, yule mtu alikuwa hivi, na mimi nimetulia tu, nimeinama, nanena kwa lugha, Bwana Yesu, kama usingekuwa wewe, Israeli na aseme sasa. Wanaongea, wanazungumza. Anazungumza mea, anazungumza mea, anazungumza mea, anazungumza mea. Anazungumza. Baadaye sasa nakabidhiwa hati na ufunguo wa mji. Mimi na ufunguo wa mji wa Birmingham, Alabama. Mimi. Yaani nikienda Alabama nimepewa ule ufunguo mkubwa wa mji. Nikienda Alabama mimi ni mwenyeji wa Alabama. Na mimi nawaza hivi, na mimi nawaza hivi, inawezekanaje kutoka kwenye mavumbi ya ardhi chini kabisa Mungu akakuweka mpaka juu pale, inawezekanaje? Jibu linaniambia ndivyo Mungu anavyotenda kazi. Mungu hawatafuti walio juu pale. Mungu huwa anashuka chini kabisa kwa dada aliyeonewa, kwa dada aliyepuuzwa, kwa dada aliyekataliwa na mchumba mara 5 au mara 7 au mara 8 au mara 9. Mungu anasema nakufuata pale pale, ili nitakapokuinua yule aliyekukataa ajue kwamba Mungu ni Mungu atendaye maajabu. Mungu anakufuata mpaka chini kwenye kukatishwa tamaa, kuvunjwa moyo, kuumia. Mungu anakufuata chini kabisa, anakuzoa chini kabisa, ili wale watakaokuona baadaye wajue Mungu anatenda kazi. Namuona Mungu sasa amemfuata mtu chini kabisa, kwenye mavumbi kabisa. Mungu amekufuata chini kabisa kibiashara, chini kabisa kindoa, anakufuata pale, anakunyanyua na kuketisha juu ya mlima, watu wote wataona. Na amuru upate kuanzia leo kwa jina la Yesu. Sema napata, napata, napata. Sema napata, sema napata, sema napata, sema napata. Ndio maana mimi nasema najua kuwa maskini, najua kuwa nacho na najua kukosa. Mimi huwa sina maneno maneno na watu. Unaonaga wahubiri wengine mabega juu, appointment. Mimi hamama bayo sina. Tukikutana sokoni biashara inaanza. Kwa nini? Najua I was so poor and I was nothing and God brought me somewhere. Nilikuwa sina kitu, Mungu akanileta mahali. Na kila nikihubiri mimi nikana kwamba dunia inaisha siku hiyo. Sihubiri kidogo kidogo, kwa sababu najua maneno yangu haya yanaweza yakamvusha mwanamke mwingine akavuka na yeye. Hebu sema navuka, navuka, navuka. Sema navuka, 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 navuka. Sema navuka kwa jina la Yesu. Navuka umaskini, navuka magonjwa, navuka balaa, navuka laana, navuka mikosi. Sema navuka. Unaposema unaanza kuvuka. Ukitamka unaanza kuvuka. Hey, hey, hey. Navuka, navuka, navuka magonjwa ya moyo, navuka magonjwa ya figo, navuka magonjwa ya ini, navuka kansa, navuka umaskini, navuka talaka, navuka kuharibu mimba, navuka kuzaa watoto waliokufa, navuka, navuka. Hebu anza kuvuka, tamka maneno hayo. Sema navuka, navuka kwa damu ya Yesu, navuka kwenye umaskini, navuka stagnation, navuka maisha magumu, navuka mikosi, navuka balaa, navuka laana. Tamka maneno hayo. Unapotamka unavuka na kuvusha sasa, na kuvusha kwa neno la Bwana. Vuka, vuka. Yakapasataha, herakapasata, herakapasa. Tamka navuka. Hata kama umefika hapa mara ya kwanza, wewe tamka kwa imani, navuka umaskini, navuka umaskini, navuka uchungu, navuka matukano, navuka machungu, navuka balaa, navuka kuchanga. Vuka, vuka. Yakapasata, herakapashata, he, he, he. Vuka, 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 vuka. Tamka navuka. Shandakapasapa, herakapashata. Wewe sema tu navuka umaskini, navuka laana, navuka mikosi, navuka magonjwa. Tamka ile jambo linalokusumbua na useme navuka. Kuna upenyo leo, kuna upenyo leo. Na mwaga damu ya Yesu, na mwaga damu ya mwanakondoo, na achia moto wa Roho Mtakatifu. Vuka. Herakapasata, heramamamamama, herakapasata. Navuka, navuka, tamka, navuka, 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 tamka, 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 navuka. Kama unaweza simama uanze kuomba, useme navuka kwa damu ya Yesu, navuka, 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 navuka umaskini, navuka laana, navuka mikosi, navuka balaa, navuka ukataliwa. Sema navuka, navuka.